Naitwa Samuel Dida, ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Geita Gold. Kimsingi timu iko sawa. Technical wamefanya kazi yao kiushindani, wamejiandaa timu yao, wameiweka vizuri kwenye msingi ya kiupambanaji ndani ya pitch. Lakini pia management tumefanya kazi yetu kwa kuhakikisha kwamba taratibu zote ambazo zinapaswa kutoa msaada kwa maana ya kuongeza nguvu kwenye eneo la kupambana ndani ya uwanja kwa wachezaji, motisha na vitu vidogodogo vimefanyika kwa kiwango kikubwa. To your face Songea United. Wao wanapaswa kutuogopa sisi kwa sababu wanapaswa kutuheshimu pia. Sisi ni timu ambayo inakwenda kucheza tukiwa hatuna hofu yoyote, kiushindani, vita ya mchezaji mmoja mmoja, tunaweza kupata matokeo katika uwanja wowote.
Kwanza napenda niwakaribishe Geita kwenye ardhi ya mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea Manispaa, ardhi ambayo imebarikiwa kuwa na chakula kingi au mkoa ambao unazalisha chakula kingi sana. Jambo la kwanza nafikiri Songea United tumejiandaa vizuri. Wangoni wana msemo wao wanasema kwamba wagendili gendili hapa waikili. Tunawakaribisha sana. Kwa upande wa management tumejiandaa vizuri, pia technical wako vizuri. Katikati tulikuwa na wachezaji ambao walikuwa majeruhi, nao walipelekea mechi mbili tatu kushindwa kufanya vizuri, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wamerejea, afya zao ziko njema na hatuna hofu yoyote kwa sababu tupo kwenye ushindani na ligi bado ni ndefu, bado tunaendelea kugombania nafasi. Tunawaheshimu Geita Gold kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazoefu, lakini inapokuja mechi ni wanaume 11 kwa 11 wanapambana, na hata siku moja huwezi kumwambia mwanaume mwenzako nitakupiga, tutapigana. Nafikiri kwa sisi tumejiandaa vizuri na tunategemea tutaondoka na ushindi. Tunawakaribisha wanaoruvuma wajitokeze kwa wingi kutusupport kama wanavyo kawaida yao kusupport timu yao ya Songea United. Kwa hiyo tunafikiri wajiandae vizuri, tutapambana.